Sisi bwana wenzako tumefanya kikao cha siri siri.
Jamani, hata kushirikishana.
Yeye nakwambiaje? Iko kikao nilikuwa mimi, mama pamoja na mjomba.
Ehe, kinahusiana na nini tena?
Hiki kikao kilikuwa kinahusu uuzwaji wa nyumba. Ili
Kuuza nyumba?
mradi akamsaidia kaka Abi. Nyumba inauzwa na mama yetu kaafiki nyumba iuzwe milioni 20.
Kona mjomba naye kakubali kabisa nyumba iuzwe.
Ai, mjomba wetu si unamjua? Na hapo penyewe yeye anasema kwamba ile nyumba milioni 20 nyingi, tufanye milioni 18. Yeye anajua pale hela, anapiga hela. Na ule mjomba mimi nakujua wewe mjanja mjanja, lazima apige hela pale.
Jamani.
Apigiwe anacheza, sasa apigiwe anakuaje?
Jamani kaka, na ndio umekubali kirahisi rahisi tu nyumba iuzwe.
Sasa mimi nakubali vipi? Sasa mimi najua nyumba ikiuzwa tunarudi wapi?
Kijijini.
Kama Best Naso. Bora turudi kijijini tukakate mkaa enzi.
Wewe unafurahia ninavyokuona. Unafurahia kabisa, yani hata hujali.
Mimi sifurahii, ila sasa ndo maisha yenyewe naona yashakufa huku Dar es Salaam.
Haya, tutaona hayo maisha ya kwenda kulima kama utayaweza.
Mimi mwenyewe ndo sijui. Maana mimi si unajua mimi mdogo wako bendera ufuata upepo. Mimi kama tukirudi kijijini sawa nitaenda kucheza na kima, lakini ndo hivyo. Nyumba inauzwa na lile sharti lako sijui kwenda kwa Kido, sijui kufanya hivi, sijui nini, wote wamecancel.
Yaani wewe kaka, ujue unanishangaza kwanza hapa, hata sikuelewi.
Kama nakushangaza mimi, nenda nyumbani.
Basi mimi ngoja kwanza niende nikaongee na mama. Maana hata sielewi hapa, ushanichanganya. Ah, bwana, baadaye.
Wewe changanyikiwa tu.
Ngoja mimi
Lakini dada. Jamani.
nini tena?
Hata buku nimekupa ubuyu unajua.
Ngoja nyumbani utanikuta, mimi sasa hivi sina hela hapa. Baadaye.
Dadangu huyu kila siku yeye ana hela. Kazi kunitangazia mabwana yake. Mimi natembea na Kido, mimi natembea na Kida, sijui nini, natembea hadi na mabasi ya nani yale ya Ikulu. Special haya.
Baby, hatari. Wewe hatari.
Hatari ya nini?
Ah, umenipa vitu hatari jamani. Kabila gani wewe kwani?
Wewe tena ushaanza mambo yako.
Basi.
Sasa mambo ya kabila wapi na wapi?
Hatuwezi umenipa vitu adimu, vitu vya studio, asali sio asali, eh? Halua sio halua. Sijui yani sijui utamu gani kufananishe nao jamani. Utaniua mimi wewe.
Sasa ufanye kitu gani kwa mfano?
Ah, raha. Ala. Unabwata. Ah, mtoto unajua wewe. Mtoto unajua mambo. Mtoto fundi wa mambo. Kama Mbosso nimefungiwa. Kumbe nimekufungia. Hatari. Nachanganya wewe.
Wewe tena umalizi maneno.
Ah, useme hivyo, simalizi maneno bwana. Kwa nini sinene kamare lakini naongea eh? Naongea kitu ambacho reality, sio kama maneno yote yaishi. Kweli mpenzi wangu una utamu. Yaani maikacholi, maikajoli, maichake chake, maipululu, maichululu, maichulali, maipuralilo. Ah.
Basi tuachane naye.
Niambie mpenzi wangu.
Sasa vipi kuhusu lile swala la kakaangu?
Kuhusu swala la bro wako uswaze mtu. Nipo katika kulifanyia kazi, maana unajua siwezi tu kulifanyia kazi from nowhere. Unajua kwanza lazima kwanza nifanyie uchunguzi, fanyia wenyewe kwa research. Unajua nilichunguzi kwanza niangalie, kwa sababu hata bro mwenyewe nikimfuata automatically lazima kwanza anze kuna niliko kuhusu hilo uswaze, bro wako atatoka.
Lazima niweze, tambua yule ni kakaangu.
Naelewa mpenzi wangu. Unaona unavyolalamika kama hivyo, unajua najisikia vibaya sana, unajua ndani ya moyo wangu ujue. Na sitaki ujue kitu kama hiko, ujue ulalamike nini sijui nini. Kikweli kinaniuma sana.
Nikwambie kitu.
Niambie.
Yaani utambue hata sasa hivi mamangu hajui niko wapi. Atakuwa na wasiwasi sana juu yangu. Ndio maana nikakwambia inatakiwa ufanye haraka.
Yaani mama mtu usiwaze, siku tatu nyingi, nipe siku 2. Swala lote mimi nalikamilisha. Na mambo yote yanaenda sawia mpenzi wangu.
Unaniahidi?
Na kuahidi mpenzi wangu.
Na lisipotimia?
Ah, kwa nini sitimia wakati unanitimizia? Kwani unanitimizia wakati mimi sikutimizie? Why not?
Na kujua wewe maneno mengi.
Bwana, sio hivyo bwana.
Ndio, ujue yule kakaangu na mimi leo inaniuma.
Ndio, naelewa.
Kwa sababu siwezi kujua nayo yapitia huko.
Naelewa. Naelewa chimuli wangu, naelewa, naelewa.
Mimi ninachohitaji ni ile simu.
Sema bro, si ndio?
Unajua nikishapata ile simu kila kitu kitakuwa sawa.
Kuhusu simu mpenzi wangu ni kuahidi. Nitafanya juu chini simu pia tuipate. Kwa sababu simu ndio kila kitu na simu ndio ina ushahidi wote, si unajua? Na ule kama kijana mwenzangu, kama ndugu yangu, maanake tushaunga kama udugu juu mpenzi wangu. Mimi naisha kwa kama yule ndugu. Kwa hiyo nitaforce juu chini iwe hivyo tuipate na simu. Kwa hiyo usiwaze mpenzi wangu kuhusu hilo.
Sasa sikia, tukishaipata hiyo simu, kinachofuata hapo inatakiwa tuchukue migambo.
Migambo.
Ndio.
Ile kwa blaza.
Ndio, kwa sababu tukishafika nao pale ionekane kama kakako kamteka kakaangu.
Ah, sasa hapo ndo nishakuelewa. Basi sawa. Wewe usiwaze mpenzi. Mimi na ndugu zangu nipo nao wagambo. Au washakimbia kwata, washaruka kwata, washavika kila sehemu. Kuna ugambo, kuna sehemu unapita kama kwenye miba. Hiyo hatari hiyo. Na ndugu zangu au peke yao katika 42 peke yao wawili ndo wamenaniliwa, wamefanikiwa.
Wewe tena.
Oh, mimi nakwambia kweli baby. Sasa nishakuongopea mimi.
Sasa la kunidanganya.
Mimi sikudanganyi bwana mpenzi wangu. Naanzaje kwanza? Yaani sijui unanielewa. Mimi sikupingi, ndio maana unajua mpaka leo unajua naishi na wewe ujue. Unajua? Najua siku kadhaa unapo hapa lakini na imani yani moyo wako ndio unafanya mpaka wewe upo na mimi. Si unajua kuona mimi siwezi kukuumbisha wala siwezi kukuletea complain. Kwa hiyo I don't worry my baby, you know?
Basi sawa, mimi nimekuelewa, lakini ukiniangusha utanijua.
Amna bwana, nikuangushie nini mpenzi wangu wakati tupo juu. Sasa nikikuangushia sasa tumedondoka wote. Hapo ndo patamu. Ah, sema baby hatari. Unapiga miuno. Ah, unanichanganya.
Ushaanza tena.
Hala. Sawa poa basi nipe basi cha nne basi.
Wewe tena utosheki.
Amna nne tu. Acha.
Mkasema oh, Nyau kasema hivi katufungia kibegi hapa katuuzie mbuzi kwenye gunia.
Hapana. Kaka hapo umefanya jambo la maana kwa kweli.
Sasa unachekelea nini sasa? Ni watoto wengine kama vile mepumbavu. Sasa unachochekelea nini hela hizi zako? Maana yake hela hizi ndio tumezipata, lakini pesa hizi si za kwenu jamani. Mimi mwenyewe nimeuza nyumba hii lakini kwa uchungu, moyo wangu unaniuma. Nimeuza nyumba ndio, lakini sasa moyo unaniuma. Tunauza nyumba, pesa hizi tunaenda kumpelekea mtu tu. Yote kwa sababu ya upumbavu. Hapa nilikuwa na uwezo sasa hata tungempelekea hata milioni 2 tu, nyingine hizi tungekula wenyewe. Lakini sasa tunashindwa, hatujawahi kula kuku hata siku moja. Alafu hela tunaenda kumpelekea mtu. Haya. Umesema nani? Umesema nani? Yuko wapi? Nini hati?
Zipo kwenye drawer ndani.
Ndio. Maana yake yule bwana gubu kweli kweli hapa ameniambia Nyau na kuamini nakupa pesa hivi lakini nataka hati inifati nyumbani. Sasa ndio maana nakuuliza hati ipo kweli, maana yake huyu bwana hana masiala huyu.
Hati ipo. Niamini wewe, hati ipo.
Haya sasa.
Sasa mjomba.
Eh?
Sasa inawezekana vipi umefanya biashara na mtu afu yeye hayupo hapa?
Jamani. Mimi huyu mwanangu unafikiri Mogadishu huyu si Mogadishu Chef Kondela? Nimesoma naye pale Wing Vocational Training Technology. Maana yake sasa ni mwanangu piu huyu. Ameniamini, ameniambia begi hili nenda nalo pale. Wape hela hizi niletee hati. Sasa mimi naweza kumuibia Mogadishu Chef Kondela jamani, amniamini hapa? Kama mniamini chukua begi sasa nirudishe nyumbani.
Ah, basi mjomba, basi. Haya.
Kwa hiyo sasa maana yake hapa ndio hivyo. Natakiwa mumpelekee. Mimi nilipokwenda pale nimefanya naye biashara bana, milioni 25 hizi kama tulivyouziana. Safi.
Milioni 25?
Kaka, mbona kama sikuelewi?
Na ndio nani nimesemaje?
Kaka unasemaje?
Eh? Umepata kidem cha uswahilini, kujifanya fundi mwanangu umeingia chumvini, ile misamba soti mijudo mpaka uvunguni, kuamka asubuhi midonda imejaa mwilini. Ay, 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 ay. Umeitwa ukweni ili wako kujue, vurugu vagalati hujajiandaa wewe umeenda, ile kufika kule.